Jina ni kiwakilishi cha agano. Ukifungua Biblia yako katika Mwanzo 31 mstari wa 45 na 49, jina linawakilisha agano. It represents a covenant. Kila mmoja wetu hapa ana jina, hata asiye na jina watu wanamtungia jina, wanamuita tabia, mwenendo wake, hata wengine yule nanili. Kukuita nanili tayari wamekupa jina, huwakilishwe na nanili. Wasiyemjua jina wanasema yule yule jamaa mfupi yule. Immediate wamekupa jina la ufupi. Yule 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 mwembamba yule, tayari wamekutungia jina. Meaning huwezi kuishi duniani pasipo jina, na lile jina linawakilisha makubaliano ya watu fulani juu yako. Sasa aliyekupa jina alikupa jina ili kurahisisha mapatano yake au makubaliano yake na ulimwengu anaojishughulisha nao. Hakukupa jina kwa sababu anakupenda uwe na hilo jina. Anakupa jina imuie rahisi kukuongelea wanapokuwa wanaongea yaliyo ya kwao. Sio kama unanielewa?
Nakuelewa, Pastor.
Yaani wamekupa jina iwawie rahisi kujua ni yupi huyo. Imagine hao wote wakae na hawana jina. Tukitaka kuwasema ni sio tutasema yupi, lakini tunampa jina ili tuwe rahisi sisi tunaoongea, tunaojadili, tunaokubaliana kusema katika watoto wangu wote sio yule mdada, ni yule mwenye jina hili. Mimi jina langu la kiagano naitwa Divine Grace katika utumishi wangu. Very few people even know about it. Ni jina la kitumishi la kiagano. Siku Mungu ananipa maagano katika kumtumikia, hivi linamaanisha neema ya Mungu. You will not struggle, you will not strive with no man. Neema yangu itakuvusha vikwazo, neema yangu itakupandisha milima, neema yangu itaseteza mabonde. Sasa mtu anasema huyo pastor yukoje? Mbona ashindani na mtu? Mungu aliniambia my grace will take you through it all in the name of Jesus.
Oh yes.
Kwa na wewe ukisema mimi Mungu mwangalie Ibrahim, Mungu anamkuta na jina lake na anamwambia wewe kuanzia leo utaitwa Ibrahim. Anabadilisha tu herufi mbili katika lile jina, I na I huku mbele, hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. I tu, zile I ndani ya lile jina, they change the whole game.
Oh yes.
Na akamwambia kwa sababu hiyo utakuwa baba wa mataifa, utakuwa baba wa watoto wengi. Meaning lile jina kwa sababu linabeba agano, limebeba destiny, kule unakoenda vitatokea. Na ukiwa una jina linaloambatana na agano, kila linapotajwa wananukuu au wanaita agano. Kila anayetaja jina lile ana invoke agano. Tunaelewana? Kwa utasema, pastor mimi sina. Kama nikiwakilisha agano na wamekupa kukuweka kwenye agano lao, kila lile jina linapotajwa agano limeagizwa lifanye kazi mahali pale. Ndio maana nimekuambia katika siku ya leo, palipo na viwakilishi hivi, meaning you can be accessed. Sawa sawa. So as long as lile jina linatajwa, ujue lile agano linaitwa kila siku, linaamshwa, linafufuliwa. Why? Jina ni kiwakilishi cha agano. Na wengi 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 wetu majina yale tumepewa, you don't even know what it means, lakini umepewa tu na unatembea nalo, unasema mimi naitwa fulani. Aliyekupa jina, katika kukupa jina lile, yeye alikuwa katika hali gani? Alikuwa anawaza nini? Alikuwa anapanga nini? Ndio maana wengine mliopelekwa kwa waganga, si mama alinipata kwa mganga, jiulize, alinipa jina katumwa na mganga, kataka kutangua nini? Kataka kumfurahisha baba, kwa nini aliniita hivi? Mnamkumbuka Yakobo ametoroka anateseka, wanapiga mieleka na malaika. Malaika alimuuliza tu, Yakobo akamwambia sikuachii mpaka unibariki, sitakuacha mpaka unibariki, niache niende zangu, kuna pambazo, sikuachii mpaka unibariki. Malaika akamwambia ubarikiwe kwa jina la Yesu, sasa niachie niende. Akamwambia what is your name? Yakobo akamwambia mimi naitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa nani? Israel. Meaning siwezi kutamka baraka juu ya jina Yakobo. Misingi ya jina hilo halinipi fursa ya kutamka baraka. Hata nikisema ubarikiwe, lile jina haliwezi kuambatana na baraka. Ili ubarikiwe, hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Na cha kushangaza katika maisha ya Yakobo yote, maagano yale mawili yalikuwa yanapiga vita sio kidogo. Wakati mwingine unamkuta Yakobo anasema watoto wa Yakobo njooni niwabariki. Sehemu zingine anasema watoto wa Israeli njooni niwabariki. Na ninyi mliookoka mnapomuita Mungu, amuiti Mungu wa Israeli.
Mnasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wakati Yakobo aliondolewa kwenye system akaweka Israeli. That is to show you how very tough a covenant is. Malaika alimwambia hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Lakini tunapoomba unawasikia wapendwa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mwambie jirani yako, muite Mungu wa Israeli. That is to show you a covenant is very strong. Very, very strong. Na unaitwa nakiri, hauelewi kwamba lilibadilishwa akaingizwa agano jipya. Kila anapoitwa Israel anaamuru baraka. Wewe alimwambia sikuachii mpaka unibariki. Sasa ili ubarikiwe hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Kila unapomuita Mungu wa Yakobo unaita Mungu asiyebarikiwa. Unapaswa kumwambia Mungu wa Israel nisaidie katika maisha yangu. Why? Jina lililopewa baraka linaitwa Israel, sio Yakobo.
Oh yes. Yes.
That is how powerful a name is to carry a covenant. Sasa sisi tukijitokeza, nikasimama nikasema namuita Mungu wa baba yangu Major One, mwingine kinamuuma, anasema unamhitaji wa Major One, kwani Major One ni nani? Unapaswa kuita wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. My friend, pale formula ilibadilika.
Oh yes.
Usiniweke kwenye maagano ya kipumbavu. Na Yakobo alisota kweli kweli katika tabia zake mbili, ya utapeli na ya utakatifu, ya mwenye haki na mlaaniwa. Why? The name carried the covenant. Muulize jirani yako, jina lako linawakilisha agano lipi? Unaitwa nani wewe? Muulize hapo, muulize unaitwa nani? Jitambulishe. Kule kwetu tuna msemo wanasema tembea kama, kwa mfano ningekuwa Mchaga wangeniambia tembea kama Mchaga. Wakikwambia tembea kama Mchaga hawamaanishi tembea hivi, yani ujipindepinde ndio Mchaga. Wanamaanisha nitajie vizazi vyenu nyuma kama vitano sita, useme mimi ni mtoto, mimi ni mjukuu wa fulani, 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 mimi ni mtoto wa fulani na mimi ni fulani. Wanajua huyu ni wa kwetu kabisa. Why? Ametembea kama sisi. Kwa kurudi nyuma anatuonyesha ni mtoto halisi wa nyumba hii, kwa hiyo anastahili kila kilichoko humu ndani. Kwa hiyo ukifika wakasema tuna viwanja, tuna majumba, tuna magari, tuna mali, hawabishani na wewe, wanakuambia kabla hujapewa tembea kama mmoja wetu, uanze kujieleza kwa kutaja majina. So kiwakilishi cha kwanza cha agano siku ya leo tulichokiangalia kinaitwaje?
Neno la Mungu la kila siku kwa ustawi wako.
Mwambie jirani yako jina.
Shalom.